بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, wakati huu huwa ni wa darsa ya al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, lakini kama nilivyowatajia katika kikao kilichopita kuwa jana tumesimamisha darasa za kitabu tulichokitaja mpaka wanafunzi watakaporudi tena baada ya utla ya Ramadhani. Hivi sasa katika hali ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, walillahi alhamdu wal minna, tumeweka darsa ya baada alfajri siku ya Jumatano na Alhamisi, darsa inayofungamana na ahkam as-siyam, tukitarajia kuwa mwezi wa Ramadhani insha Allah taala utaingia tukiwa tufahamu kiasi kikubwa katika ibada tunaoifanya. Mmoja katika ikhwa wanafunzi alinitumia risala, jazahullahu khairan. Risala yenyewe ni 10 qawaid fi tazkiyati nafs. Akaomba kuwa ikiwa yawezekana hii risala isomeshwe, na mimi ombi hilo nimelipendelea, jazahullahu khairan, na nikaonelea hii risala wakati mbora zaidi kufundishwa ni saa hii kabla ya kuingia Ramadhani, na ikiwa itapatikana kuwa haikumalizika na mwezi wa Ramadhani umeingia wa mwaka huu insha Allah taala, basi Allah akitupa uhai na uzima na afya, tutaendelea kwa kutafuta mojawapo ya nyakati za darsa katika mwezi wa Ramadhani, tuisomeshe tuimalize, kwa kuwa sio ndefu, na naamini kuwa insha Allah taala ikiwa hatukuimaliza kabla ya Ramadhani, basi ndani ya mwezi wa Ramadhani tutaimalizia insha Allah taala. Risala yenyewe tutakaoanza kuisoma 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs, na iko katika mlango wa raqaiq, vilainishi vya nyoyo. Na hili jambo sisi twalihitajia sana, na ndio kaona ulama ulhadith hawakosi katika vitabu vyao kuweka kitabu raqaiq, wakazungumzia ahadith zinazofungamana na suala la kulainisha nyoyo zetu. Nyoyo zinapokuwa ngumu ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Kuna watu nyoyo zao ni ngumu sana, sallallahu alaihi wassalam. Na Allah amewasimanga watu kama hawa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashad qaswa. Allah akawasimanga wale ambao nyoyo zao ni ngumu, hawaathiriki na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaathiriki na maneno ya vitisho Aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayofungamana na moto, yanayofungamana na adhabu ya Allah, waliyadhu billah. Kwa hiyo huu moyo wahitaji muda baada ya muda kufanyiwa mualaja, kwa sababu ukiuacha ukaenda katika ugumu ni hatari, ni hatari kwako wewe mwanadamu. Ukijiona kuwa yaweza kupita muda mrefu, na hii mara nyingi watajia, wasoma maneno ya Allah hayakuathiri moyo wako wala hayagongi ndani ya moyo wako mpaka ukaweza kumwaga chozi, ujue kuna hatari, kuna hatari sana. Kwa hivyo wakati wowote unapoona moyo wako umeanza kuwa mgumu, kaa chini, jihesabu nafsi yako. Je, ile hali tulionayo tuko radhi? Ile hali ulionayo uko radhi kukutana nayo na Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa jawabu itakuwa la, basi kuna kazi kubwa, na hakuna kinacholainisha nyoyo kama ilmu. Hakuna kinacholainisha moyo kama ilmu. Innal ladhina utul ilma idha yutla alayhim yakhruna liladhqani sujada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا إنما يخشى الله من عباده العلماء. Aya nyingi zaonyesha kuwa ilmu ndiyo sababu kubwa inayolainisha moyo wa mwanadamu. Hakuna kinacholainisha nyoyo za wanadamu kama ilmu. Kwa mtu ambaye ataka kuulainisha moyo wake kisawasawa, wallahi hakuna njia kama mtu kutafuta ilmu. Na katika ilmu, ilmu tauhidi wal aqida, ilmu ya tauhid na aqida hulainisha sana moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo daima atakikana Muislamu akae autizame moyo wake, je, aridhika na ile hali aliyokuwa nayo au la? Ahisi ususuavu na ugumu katika moyo wake kiasi cha kuwa yaweza kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno mazito sana, lakini moyo wake hautikisiki. Na Allah akiwasifu waumini asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia imani juu ya imani waliokuwa nayo. Kwa hili ni jambo muhimu sana, na hili litapatikana ikiwa mtu ataitakasa na kuisafisha nafsi yake kutokamana na kila ambacho ni sababu ya kuidunisha na kuishukisha nafsi yake katika uchafu, waliyadhu billah. Tuingie katika utangulizi wa hii risala. Sheikh Abdul Razzaq asema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa khatamil mursalin wa qudwatina wa qurrata a'yunina محمد بن عبد الله الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على هديهم إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya basmala na kumhimidi Allah asema فالنفس التي بين جنبي الإنسان أمرها عظيم وشأنها كبير. Nafsi hii ambayo ipo baina za au baina ya mbavu mbili za mwanadamu, nafsi ambayo iko baina ya mbavu mbili za mwanadamu, Jambo lake ni kubwa mno, sha'nuha kabir. Faqad aqsama Allahu azza wa jalla bi'adadin min makhluqatihi al-kibar الدالة على عظمته سبحانه وتعالى في سورة الشمس. فقد أقسم الله عز وجل، الله أمئابا عز وجل بعدد من مخلوقاته الكبار، kwa idadi kubwa si ndogo, vitu kadhaa katika viumbe vyake vikubwa ameapa navyo. Adallati ala azamatihi subhanahu wa ta'ala fi surati ash-shams, viumbe vinavyoonyesha utukufu na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati ash-shams. Kwa nini aapa na vitu vyote hivi? Ala an-nafs al-mufliha wa ghairi al-mufliha, aapia nafsi ambayo itafaulu na nafsi ambayo haitafaulu. Nitasoma hizi aya na tafsiri yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema: washamsi wa duhaha. Aqsama Allahu bishamsi wa aqsama biwaqti irtifa'iha ba'da tulu'iha min mashriqiha. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa na jua na akaapa na wakati lile jua linapokuwa juu, wakati wa dhuha, baada ya kuchomoza lile jua kutoka upande wa mashariki. Walqamari idha talaha, wa aqsama bilqamar idha tabi'a atharaha ba'da ghurubiha. Kisha akaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwezi unaofuata athari ya lile jua, bimaana baada ya kuzama lile jua na mwezi huo wafuata. Wanahari idha jallaha, ay wa aqsama bin-nahari idha kashafa ma ala wajhi al-ardi bidhawihi. Akaapa Allah kwa mchana unapoweka wazi kilichoko katika uso wa ardhi kwa mwanga unaopatikana katika mchana kama ule. Wallayli idha yaghshaha, wa aqsama billayli idha yaghsha wajha al-ardi fayasiru mudhliman. Na akaapa kwa usiku unapofunika uso wa ardhi ukabadilika ukawa ni kiza tupu katika usiku kama ule. Wal ardi au was-samai wama banaha wal ardi wama tahaha. Wa aqsama bis-samaa, na kaapa kwa mbingu. Wa aqsama bibinaiha al-mutqan, na akaapa kwa jengo lake mbingu ambalo halina makosa yoyote lililokamilika. Aliyeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atoa tahaddi kwa kila aliye na macho na kuona, aregeshe farji albasara, regesha macho yake, au regeshe macho yake mwanadamu juu mbinguni. Hal tara min futur, ushaona kuna nyufa mbinguni? Hizi mbingu zina umri gani? Leo lau kama watatokea wahandisi walio na ujuzi kabisa wa kujenga, wajenge jengo, itafikia wakati lile jengo la hitaji baadhi ya mambo yafanyike pale ili kulitengeneza upya, ikiwa ni rangi imeparara, ikiwa ni nyufa zimepiga katika ukuta kama ule, ikiwa. Lakini ushasikia hata siku moja kuwa eti mbingu zapakwa rangi? Ama labda ushasikia hata siku moja kuwa kuna ufa umetokea mbinguni wazibwa? Na wala hutoona hilo. Kwa hivyo Allah aapa kwa hizi mbingu, na lau kama watu wangelikuwa wazingatia haya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala akiapa na jambo si mchezo wala si upuuzi ndani yake.
Bali wallahi kuna mazingatio makubwa kwa wale wenye kuzingatia. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, Allah asema nini? Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. Wallah akiapa na chochote katika viumbe vyake hakuapa isipokuwa kuna ibra na mazingatio makubwa katika kiumbe kile alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqsama bil ardi wa aqsama bibastiha liyaskuna an-nasu 'alayha, akaapa kwa ardhi na namna ardhi ilivyokunjuka watu wakaweza kuishi katika hii ardhi. Kisha akasema wa nafsin wama sawaha, wa aqsama bikulli nafsin, akaapa kwa kila nafsi. Wa aqsama bi khalqi llahi laha sawiya, na akaapa kwa yeye Allah kuiumba ile nafsi ikiwa iko sawa kabisa, haina upungufu wowote. Yani bimaana mwanadamu alivyoumbwa, ukimtizama kwa mfano, huwezi kukosoa ukasema kuwa kuna kitu fulani kiko hapa ilikuwa kiwe hapa na hiki kingelikuwa pale. Wallahi kila kiungo cha mwanadamu kimewekwa katika sehemu yake ambayo ni stahiki kuwa pale, kuanzia juu kichwani mpaka chini. Waonaje hizi nywele za kichwa zingelikuwa usoni zote zimefunika uso mzima, kisha macho ukaikiwa utosini juu, ingekuwaje? Alafu pua pia ukaikiwa huko juu, macho, pua, mdomo ukaikiwa utosini huko juu. Kwa hivyo kila ni kama ushukisha kwenye mashini huko juu, hapo ndio wala hivyo wala hivyo, ungekuwaje? Ama waonaje ungekiwa macho yako magotini, ukitembea waona chini kwa chini hivi? Subhanallah, kila kiungo cha mwanadamu kimewekwa mahala pake. Wa nafsin wama sawaha laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, subhanahu wa ta'ala. Qala faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Faalhamaha min ghairi ta'limin, Allah subhanahu wa ta'ala akaipa hii nafsi ilham bila ya kufundishwa, ikawa yajua ma huwa sharrun litajtanibahu, ni kitu gani ni shari ili ijiepushe nacho, wa ma huwa khairun litatiyahu, na kile ambacho ni kheri ili ifanye kile ambacho ni kheri. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha, ay qad faza bimatlubihi man tahhara nafsahu bitahliyatiha bilfadaili wa takhliyatiha 'anir radhaili. Amefuzu na kufaulu kwa kile anachokitaka yule atakayeisafisha nafsi yake kwa kuipamba na mambo yaliyo na fadhila, tabia njema, iman na mengineo, na akaisafisha nafsi yake kutokamana na mambo duni, mambo ya uchafu na maasi. Waqad khaba man dassaha, ay waqad khasira man dassa nafsahu mukhfiyan iyaha fil maasi wal atham, na amepata hasara yule aliyeididimiza nafsi yake akaificha nafsi yake katika maasi na machafu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala apa viapo vyote hivi mbalimbali anavyowapia navyo kwa ajili ya nafsi iliyofaulu na nafsi iliyokula hasara. Qawluhu azza wa jalla qad aflaha man zakkaha. Aslu zakati hiya ziyadatu fil khairi, asli ya az-zaka ni kuzidi katika khairi. Kule kuzidi katika khairi kuitwa az-zaka, an-numu. والمراد بالآية هنا أن من سعى في تزكية نفسه wa islahiha wa sumuwiha bilistikthari min at-ta'ati wal khairat walibtiadi 'an ash-shururi was-sayyi'at tahaqqaqa falahuhu. Na makusudio ya hii aya hapa ni kuwa yoyote ambaye atakwenda mbio na kufanya bidii katika kuitakasa nafsi yake na kuitengeneza na kuinyanyua nafsi yake kwa kukithirisha mambo ya taa na ya kheri na kujiweka mbali na shari na maovu, huyu ndiye atahakiki jambo la kufaulu kwa nafsi yake, bimaana nafsi yake tafaulu. Wa qawluhu azza wa jalla waqad khaba man dassaha, aslu at-tadsiya, asli neno at-tadsiya huwa al-ikhfa'u, ni kuficha. At-tadsiya ni kuficha. Fal'asi qad akhfa nafsahu al-karimata bifi'li al-atham, mtu ambaye ni asi ni kama ameifunika nafsi yake tukufu kwa madhambi. Watamaraha birradhaili walkhasaisi, akaiangusha nafsi yake kwa uchafu na mambo duni. Waqama'aha wa ahlakaha bifi'li aluyub, akaikandamiza na kuiangamiza kwa kufanya mambo ya aibu. Hatta sarat nafsan dani'atan wadi'atan munhatta, mpaka ikabadilika ikawa ni nafsi duni, nafsi toevu isiyokuwa na maana, imeanguka. Wastahaqqat bidhalika alkhayba walkhusran wal'iyadhu billah, ikawa nafsi kama ile itastahiki kuambulia patupu na kula khasara wal'iyadhu billah. Watu wako aina mbili, kuna wale ambao watazitakasa nafsi zao, hao watafaulu, na kuna wale ambao watadidimiza nafsi zao, hawa watakosa kufaulu, wataangamia. Qala fannufusu sharifa, na hii anukuu maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. Na wallahi kama mtu ataka kufaidika haswa katika mawadhi haya, asome sana vitabu vya Ibn Qayyim rahimahullah. Subhanallah, hadha ar-rajul ajibun amruhu, mambo yake ya ajabu sana. Al-Imam Ibn Qayyim yani ni kama ameufungua moyo wa mwanadamu au soma kila kitu. Alafu yataka tujue alikuwa tabibu, daktari. Na ukitaka kujua alikuwa daktari, soma kitabu chake At-Tibb an-Nabawi, ushangae wewe. At-Tibb an-Nabawi, namna anavyozungumza mambo yanayofungamana na afya ya mwanadamu. Subhanallah. Ndio baadhi ya madaktari waliosoma kitabu chake wakasema, sijui angekuwaje Ibn Qayyim angeishi asri yetu, ingelikuwa kila mtu kama leo, mimi nenda zangu nchi fulani, nenda kwa Ibn Qayyim bana kutibiwa, ingelikuwa hivyo leo. Namna alivyokuwa amebobea. Sasa wewe fikiria mtu ni daktari alafu ni mwana wa chuoni wa kisheria. Yaani kuna mambo ayajua madaktari wale wa kawaida kawaida hawa hawayafahamu, sababu yeye afahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maradhi mtu ushikwa nayo akapelekwa hospitali, watu wasielewe maradhi gani. Wamuona mgonjwa lakini vipimo havisemi kitu. Akipimwa sema huyu yuko sawa kabisa, mbona atembei? Kumbe atakusomewa ruqya. Akisomewa ruqya atarudi sawa sawa. Mara ngapi kesi kama hizi chapatikana? Almuhim, turudi hapa kwa Ibn Qayyim rahimahullah, anukuu maneno yake asema, fannufusu sharifatu la tarda min al-ashiya'i illa bi'a'laha, nafsi tukufu haziridhii katika vitu isipokuwa vile vitu ambavyo ni vya juu vitukufu, wa afdaliha, na vilivyo bora kabisa, wa ahmadiha aqiba, na vilivyo na mwisho mwema unaosifika. Wanufusu dani'atu tahumu haula danaat, na nafsi ambazo ni duni huzunguka katika vitu duni. Wataqa'u 'alayha kama yaqa'u adh-dhubabu 'ala al-aqdhari, na nafsi duni zaangukia katika vitu duni kama vile mfano wa nzi Chukulia mfano wa nzi. Nzi hatui isipokuwa katika upuzi, ndio kazi ya nzi. Kitizama tu kwenye upuzi. Kama mfano wa ahlul bid'ah, ana maneno ya kuzungumza isipokuwa shubuhat, haoni ayat muhkamat na ahadith ambazo ziko wazi kabisa katika ahkam, atafuta shubuhat kama nzi vile, atafuta vidonda atue. فالنفس الشريفة العلية لا ترضى بالظلم ولا بالفواحش ولا بالسرقة والخيانة لأنها أكبر من ذلك وأجل. Nafsi ambazo ni tukufu haziridhii dhulma wala uchafu wala wivi wala khiana, kwa sababu zile nafsi ni kubwa zaidi na tukufu zaidi kuliko vitu kama hivi. Na kuna nafsi duni, chochote kidogo kile, hata kama ni kidogo. Kuna watu kwa mfano wizi huu, atakaibe tu yeye, hata kama ni kitu kidogo ajiaibishe tu, sahau shilingi 5 tu kwenye meza, ataivuta itie mfukoni. Kuna nani baba? Basi nafsi yake duni, amezoea hivyo. Mshasikia kuna watu wana ugonjwa kama huo, akiona pesa hivyo ashikona kama wazimu, mfano ataiba tu vile takavyokuwa. Hizi nafsi duni zaridhia wizi, zaridhia khiana, zaridhia uchafu, waliyadhu billah. والنفس المهينة الحقيرة الخسيسة بالضد من ذلك, nafsi ambayo ni twevu, duni, chafu, isiyokuwa na maana, ni kinyume na hiyo nafsi ambayo imetakasika. Fakullu nafsin tamilu ila ma yunasibuha wa yushakiluha, kwa kila nafsi utaiona yamili kwa kile ambacho chalingana na ile nafsi ilivyo. Ikiwa ni muovu utamwona amili kwenye uovu, wa hakadha. Ikiwa ni mwema utaona amili katika wema. ولما كانت تزكية النفس بهذه الأهمية وجب على كل مسلم ناصح لنفسه أن يعنى بها عناية فائقة، وأن يجاهد نفسه في حياته على تحقيق هذه الغاية الحميدة ليفلح في دنياه وأخراه وينعم بالسعادة الحقيقية. Asema, na kwa kuwa kuitakasa na kuisafisha ile nafsi kuna umuhimu mkubwa kiasi hiki, basi ikawa ni wajibu kwa kila Muislamu anayejitakia kheri nafsi yake awe ataishughulikia nafsi yake pakubwa mno, na apigane na nafsi yake katika uhai huu wa dunia, ili ahakiki yale malengo mazuri ambayo ikiishia nafsi yake itakuwa imefaulu, ili afaulu katika dunia yake na akhira yake, aneemeke katika furaha ya kikweli hapa duniani na kesho akhira. Fa inna linnafsi ala almuslimi haqqan kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa inna linafsika alayka haqqan. Nafsi ina haki kwa Muislamu, hii nafsi ina haki yake, haitakikani kwa Muislamu kuidhulumu nafsi yake haki yake. Wayukhti'u man yadhunnu anna haqqa an-nafsi yakunu bitashdidi 'alayha wa hirmaniha min huquqiha allati fatara Allahu 'azza wa jalla an-nufus 'ala al-ihtiyaj ilayha. Hukosea yule anayedhania kuwa haki ya nafsi hupatikana kwa kuwa na tashaddud, kupita mipaka katika kuikataza nafsi yako haki zake, mpaka zile haki ambazo Allah ameiumba nafsi kuwa yahitaji zile haki pia ukainyima. Kwa mfano, nafsi ya mwanamume imeumbwa na nafsi ya mwanamke imeumbwa pia, kuwa kila mmoja amhitaji mwenzake. Akaja mtu akasema kuwa kwa kuwa mimi nataka kuitakasa nafsi yangu sioi, nitafanya uruhubani, utawa, Sio mimi. Hapa atakuwa ameidhulumu nafsi yake, bali mpaka wengine kufikia kukata uume wake mtu, kama wanavyofanya baadhi ya ghulatu sufia, akata kisa sema shaghalani hadha an rabbi, hii imenishughulisha kutokamana na Mola wangu, yani nisipate faragha na Mola wangu, imenishughulisha. Walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ikiwa mitume wa Allah walikuwa na wake zao na walikuwa na kizazi, wewe nani unainyima haki nafsi yako, haki ambayo Allah ameiumba nafsi yahitaji haki kama ile, ukaona waleta uharibifu? Huu ni mfano tu. Kama yukhti'u man yadhunnu anna haqqa an-nafsi yakunu bitafrit, kama vile wengine hukosea pia wakadhania haki ya nafsi basi ni kutupa mipaka katika kuiachilia. Wa ihmali siyasatiha, akawacha siasa ya nafsi yake, kuipeleka nafsi yake. Wa tarkiha munghamisatan fi shahawatiha, akaiwacha nafsi imevama katika shahwa yake, kama wanavyofanya kufar katika wa magharibi. Kila aina ya uchafu wanaweza kuufanya wafanya, waliyadhu billah. Kila aina ya uchafu, uchafu wowote unaokuja katika akili zao wataufanya, chochote kile, yani mpaka wamemaliza ule uchafu, hawajui wafanye nini. Sallallahu alaihi wasallam. Kila uchafu wanaofikiria wafanye, eti waona kwa kufanya hivyo ndio wazitakasa nafsi zao, yani bimaana ndio nafsi inavyotakikana kupelekwa. Wanahwi dhalika, na mfano wa fikra kama hizi. Kwa hivyo la ifrat wala tafrit. Wa hayhata an takuna tazkiyatu nafsi bimithli dhalika, mbali mno kuwa kuitakasa nafsi yapatikana kwa fikra kama hizi mbili tulizozitaja hapa. Bal tazkiyatu nafs takunu bilmasalik ash-shar'iyya, kuitakasa nafsi hupatikana kwa njia za kisheria. Wa bitawassuti wal-i'tidal, na kuwa kati na kati, si kupita mipaka wala kupunguza. Fala ifrata wala tafrit, bal biluzumi hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa nahjihi alqawim, kulazimiana na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulionyoka. Wale masahaba waliokuja kuulizia ibada za Mtume sallam, wakaambiwa Mtume sallam yuwafanyia ibada zake kadha wa kadha wa kadha, fakaannahum taqalluha, wakaona kama ambaye afanya kidogo Mtume sallam, bimaana wao waweza kufanya zaidi. Wakasema aina nahnu min rasulillahi sallam, tuko wapi sisi na Mtume sallam? Qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yashasamehewa madhambi yake, ashasamehewa kila kitu. Wampa udhuru Mtume sallam kuwa yafanya ibada hivi kwa sababu ashasamehewa kila kitu. Kwa hivyo sisi tuongeze. Mmoja akasema amma ana fa asumu wala uftir, mimi nitafunga mwaka mzima, sili hata siku moja, tafunga tu. Na imaanishi kuwa hafturu, la, yani atafunga yafuturu magharibi, kisha siku ya pili afunga tena hivyo hivyo. Mwingine akasema amma ana fa usalli wala arqud, mimi nitakuwa usiku kucha nikiswali silali. Mwingine akasema katika riwaya nyingine, wa ana la akulu lahm, mimi sili nyama kwa sababu kula nyama ni starehe, sili nyama. Mwingine akasema ana la atazawaju nisa, mimi sioi bwana, wanawake washughulisha, kwa mimi sioi. Mtume sallam akapewa habari kuwa kuna watu wamesema kadha wa kadha wa kadha. Akaenda akawapata, antumul ladhina qultum kadha wa kadha wa kadha, nyinyi ndio mlisema kadha wa kadha wa kadha. Qalu na'am ya Rasulullah, na wala si malengo mabaya, tufanye ibada. Qala ama wallahi inni la atqakum lillah wa akhshakum lahu, mimi namcha Allah zaidi ya nyinyi, namuogopa Allah kuliko nyinyi. Wa asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju an-nisa, katika riwaya wa akulu al-lahm faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa hivyo wajibu hapa katika kuisafisha na kuitakasa nafsi Ni kushikamana na mfumo aliyetuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si mmeeleweka mpaka hapo? Qala, kumalizia muqaddima sema wasaadhkuru fi hadha almukhtasar 10 qawaid muhimma, nitataja hapa misingi 10 muhimu tuinu almuslima ala tazkiyati nafsihi wa tanmiyatiha, zinazomsaidia muislamu katika kuitakasa nafsi yake na kuikuza, wa tathhiriha min kulli ma yudannisuha wa yushinuha, na kuitahirisha kutokamana na kila ambacho huichefua nafsi yake na kuiharibu. Wa as'alu Allah ta'ala an yuzakkiya nufusana wa an yusliha a'malana wa an yusaddida aqwalana wa an yubassirana bil haqqi wa yarzuqana ittiba'ah wa an yahdiyana li ahsani al akhlaqi wal a'mal wa an yasrifa 'anna sayyi'aha wa an yujannibana al fitana ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na hapo ndio mwisho wa utangulizi, na biidhnillahi ta'ala kuanzia kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala cha baada dhuhri tutakuwa tukisoma imma qaida moja ikiwa imeelezwa kwa urefu au qawaid mbili ikiwa zimeelezwa kwa ufupi mpaka tumalize insha Allah ta'ala. Na tutajaribu kila kikao tumalize qaida moja aqal shay. Kwa hivyo ikiwa tutamaliza moja kila kikao tutahitaji siku ngapi? Siku 10 insha Allah tumalizane nacho biidhnillahi ta'ala. Kwa hizo siku 10 zikiwa zitapatikana kabla ya Ramadhani, kwa uwezo wa Allah tutamaliza. Ikiwa hazikupatikana hizo siku 10, insha Allah tutamalizia Ramadhani, nitawaambia wakati gani insha Allah ta'ala. Kwa wale watakaobakia na sisi wakaribishwe insha Allah, tuendelea na hii risala. Kwa wale ambao wataondoka warudi makwao kwa ajili ya da'wa, jazahumullahu khairan, nasallallahu yataqabbala minna wa minhum salih al-a'mal. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Kwa wale ambao wataondoka na kurudi kwao, pengine labda kwa haraka haraka kinaogopea labda pengine sahihi kwa akilini, ni nasaha kwa nafsi yangu na ndugu zangu wanafunzi ambao watarudi kwao kwa ajili ya kufanya da'wa. Jambo la kwanza kabisa, tujipambe na ikhlas. Muhimu sana ikhlas katika da'wa. Isiwe umesoma wataka kwenda kuwaonyesha watu kuwa mimi mmesoma na najua na nyinyi hamujui na kadha, ikawa da'wa utakayoifanya ni riaan wa sum'atan. Wallahi da'wa kama hiyo haitafaulu, haitafaulu. Kwa hivyo mtu mwanzo apigane sana na nafsi yake kuwa na ikhlas. Al-ikhlas lillah, kila unachokifanya kuwa na ikhlas, na Allah atakuwafikisha ukiwa na ikhlas. Jambo lingine, at-tahalli bil akhlaqi al-karima, kujipamba na akhlaqi tukufu nzuri. Zile akhlaq mlikuwa mkizisoma mkisomeshwa, uwe utazifanya hizo na kuzionyesha kwa ndugu zako, zionekane kwa wazazi wako, zionekane na Waislamu wenzako katika msikiti utakaokwenda kusomesha, wa hakadha. Usionyeshe madharau wala kibr wala ujub kwa ndugu zako. Kwa hivyo ujipambe na akhlaqi nzuri. Na wallahi kama kuna kitu ambacho chawavutia watu sana katika da'wa ya mtu anayelingania, miongoni mwake ni akhlaq. Akhlaq, kuwa na tabia nzuri. Unapotaka kuwalingania watu, waione hiyo tabia nzuri kwako wewe. Wakiiona tabia nzuri kwako wewe biidhnillahi taala. Maana sasa hivi ukiangalia vizuri utakuta kuwa taan inayofanywa kwa wengi katika ndugu zetu ni katika upande wa akhlaq. Wamekosa cha kukosoa katika manhaj ya salaf. Ad-da'wa salafiyya Kwa nguvu ya hujja hii da'wa ilionayo, hakuna mtu aweza kuikosoa hii da'wa na manhaji yake. Lakini waweza kusema kuwa fulani yuko hivi na hivi, fulani yuko hivi na vile. Kwa tukaona kuwa awamu wengi katika awamu kile wanachokikosoa kwa wengi katika ndugu zetu ni upande wa akhlaq. Kwa hivyo tujichunge sana katika upande wa akhlaq. Wacha mtu akitaka kuzungumza katika awamu, akiangalia akhlaq apati chochote, akiangalia upande wa manhaji yako apati chochote, abakie bubu tu. Basi siwapendi tu, mbona wampinga? Basi tusimpendi, we mtu mzima bwana, kwa nini wampinga yule kijana? Basi sitaki tu. Lakini yule kijana akimuona, salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi hali yako mzee, kuna mzigo naona wataka kubebewa, naomba nikusaidie nipeleke nyumbani. Mwache awe bubu, asijue cha kuzungumza. Watu wazima maskini hawajui, awamu. Kwa hivyo amiliane na wao muamala mzuri sana, biidhnillahi taala itakuwa ni sababu ya kupata kabul katika da'wa unaoifanya. Jambo lingine katika ulinganizi, tuanze al-aham falmuhim. Mwanzo kile ambacho ni muhimu zaidi ndicho kinachotangulizwa, at-tauhid. Kwa hivyo mwanzo katika ulinganizi utangulize tauhid. Da'wa ya mitume wote wanapokwenda kwa jamaa zao, jambo la kwanza wanza na nini? Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa kuanzwa katika da'wa ni tauhid. Somesha alwajibat almutahattimat ambayo imekusanya risala kadhaa za Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi. Kadhalika waweza kusomesha al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba'a, nawaqidh al-islam. Risala hizi ndogo ndogo tu za tauhid muhimu sana. Alafu usishereheshe sharh ndefu, tafuta sharh sahali ambayo watu wataelewa na kufaidika kwa muda mfupi. Kumbuka wewe warudi tena kusoma. Kwa hivyo kwa ule muda mfupi utakaokuwa pale uwe utawafaidisha kwa namna hiyo. Kadhalika katika mambo muhimu kuanza nayo ni kujaribu kwa kadri ya utakavyoweza katika msikiti wako wawe wale maamuma wanaoswali nyuma yako wajua kuisoma Qur'an. Na hili litawezekana vipi? Litawezekana kwa wewe kuanza kuwasomesha qaida. Waweza kuweka darsa baada salati al-fajr ukasomesha qaida, al-qaida an-nuraniya, ambayo ule mwezi wa Ramadhani pengine ukiisha itakuwa na wao washafanya nini? Washamaliza. Na wakimaliza ile qaida utakuta wengi watakuwa wametengenezeka katika usomaji wao wa Qur'an. Weka halaka ya kuwasomesha Qur'an na kuwasikiliza wakisoma Qur'an, ukawatengeneza na kuwakosoa. Halaka ya tashih alqiraa muhimu sana. Na upande wa fiqh, anza na yale mambo ambayo ni muhimu kila siku ya wakuta, wasomeshe namna ya kutawadha. Kuna risala ile mukhtasara Sheikh Ahmad Al-Jazairi hafidhahullah, chukua wasomeshe. Kadhalika mukhtasar sifat as-sala, wafundishe namna ya kusali. Na vyote viwili hivi vifanywe amaliyan, practically. Bimaana ukimaliza kuwasomesha udhu, nenda na wao mahali pa kutawadha, uwaonyeshe hivi ndivyo walivyotawadha Mtume sallam, kama alivyofanya Uthman radhiallahu anhu. Kadhalika katika sala, kama alivyosema Mtume sallam, sallu kama raaitumuni usalli, uwaonyeshe kwa vitendo hivi ndivyo alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwaonyeshe haswa kwa vitendo. Wallahi lau kama utatoka kwa watu wako na hivi vichache tulivyovitaja, ni kheri kubwa sana umeifikisha kwa watu wako, kheri kubwa sana, kubwa sana. Kwa hivyo uwe wazunguka katika yale mambo ambayo ni misingi ya kufahamika. Na ikiwa katika kijiji unachotoka watu tayari wamelishwa kasumba mbaya dhidi ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, Nyafura, sikia vizuri, inyafure ile kava ya kile kitabu uitupe. Wewe somesha tu kile kitabu, usiseme amesema Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, usimtaje. Wewe somesha tu mwanzo mpaka mwisho, utaona wenyewe watakubali, kweli maneno haya, kweli maneno. Kumbe washalishwa fikra mbovu. Lau kama utamtaja kwa jina watakataa ile haki ambayo iko pale. Kwa hiyo na wewe kuwa mwerevu, usiwatajie jina, wasomeshe tusikie qala ta'ala kadha wadalilu qawluhu ta'ala kadha wadalilu qawluhu sallallahu alayhi wasallam kadha wadalilu qawluhu ta'ala. Tusema mashaallah, kila tunachokisoma na aya, kila tunachokisoma hadithi. Bwana mambo kama haya bwana. Alafu mwisho akishafahamu ambaye sasa huyo ndio Muhammad Abdul Wahhab yule ambaye nyinyi mumtukana, ndio huyo hapa, ndio huyo hapa. Watu wawadanganya watu. Ukisikia kuna kasumba kubwa dhidi ya da'wa salafia, akisema haulai salafiyun kadha salafiyun kadha, sisi ni ahlu sunnati wal jamaa. Wache hiyo lafzi salafi, sema sisi ni ahlu sunnati wal jamaa. Basi usifuatane na wale masalafi Mwambie si atosheleza kwa sisi ni ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunnati wal jamaa ndio hao salafiyun, si wao wakimbia hiyo lafzi, basi wapeleke hapo. Kallim an-nasa biqadri uqulihim, zungumza na watu kwa kadri ya akili zao, pole pole tu wafahamishe mpaka watakuja kufahamu biidhnillah. Usikubali kufanya bid'a kwa ajili ya kuwaridhisha watu, usikubali kuiwacha haki kwa ajili ya kuwaridhisha watu, la, lakini ifikishe ile haki kwa watu billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni nzuri zaidi. Nafikiri tumeelewana. Haya machache tu fikiria yatosheleza insha Allah, na kuna mengi lakini singependelea kurefusha, lakini twahusiana sisi wanafunzi tunaporudi kwetu kufanya da'wa, basi angalau tushikamane na baadhi ya yale ambayo tumehusiana sasa hivi. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfat 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.